Inafaa kuendelea ama namna gani? So mimi nataka kusema ya kwamba inaendelea namna gani, inaendelea wapi, na budget Mbadi amesoma na iko sawa. Sasa kama ulikuwa unaandamania budget ndio inaleta maneno na Mbadi amesoma, na unajua mwenye amesoma budget ametoka kule, alikuwa trained na Raila Amolo Odinga, ndiye amekuja na budget na hata kila mtu amekubaliana na budget.
Chukua ya 17 hiyo iko 17 95 48 47. Kabisa.
So mimi nasema ya kwamba kama mtu atapatikana town ati anafanya maandamano, juu sisi wakati tulikuwa tunafanya maandamano walituuliza maandamano ni ya nini na tunawaharibia biashara.
Usipige sahi, save, tupige takata video.
Hata saa hii hata mimi niko na biashara. So nikikutana na mimi nikikutana na mtu town ni kama umekutana na polisi, itakuwa tu mbaya. Ukikutana na mimi mbaya, ukikutana na polisi bado mbaya. So huyu mtu akae kwa nyumba. Na Mheshimiwa William Samoei Ruto pia alisema ya kwamba mwenye anasumbua Kenya sana na mambo ya maandamano, mguu mmoja ipigwe risasi. Na si ati anaenda kwa nyumba, anaenda kwa hospitali. Akitoka hospitali anaenda kotini, na akitoka kotini anaenda jela. So unasikia vile hiyo kitu ni mbaya. So kama wewe uko na mtoto ambaye anajiita Gen Z na labda wao hawajasoma budget, uambie budget iko sawa, na hata mimi nimesema iko sawa. So huyu mtu aendelee na masomo. Hakuna mambo ya barabara, barabara sasa sisi tumefunga barabara labda Mlima Kenya tutakubali wafanye maandamano juu wamekuwa wakipumzika tu hapa Kenya. Unaelewa? Sasa hii ndio wakati wao pia wajaribu. Unaelewa? Sasa si makosa nikiona Mwangi pia ako kwa barabara juu yeye anataka kujaribu. Mimi nilijaribu ikashindikana hadi nikaingia kwa serikali na kazi sasa iko sawa kabisa. So hiyo mambo nimemalizana naye. Mambo ya pili, watu wanauliza ati hii opposition inaelekea wapi? Bwana, Kenya hakuna upinzani. Upinzani iliisha na mambo ya Raila Odinga. Ukiona Mjaluo kwa serikali bado unasema kuna upinzani Kenya.
Hakuna.
Iliisha haikuisha?
Iliisha.
Sasa hakuna mali wanaelekea. Mtu kama Kalonzo Musyoka, huyo Kalonzo Musyoka mwenye sema anataka kusema anataka kuongoza upinzani. Anaongoza namna gani kama tumekuwa na yeye hapa na tumenyang'anywa kura na ako kwa nyumba? Ako kwa nyumba bwana, anapumzika. Sasa hakuna maandamano unaweza ongoza Kenya kama wewe mwenyewe uko kwa nyumba. For example, hii wanaongea ya Gen Z kama inafaa kuendelea, nani ataongoza maandamano? Raila mwenyewe alikuwa anatoka kwa gari, unaelewa? Anatembea na wananchi. Hata kama ulikuwa na uoga kidogo na ukimuona, hata wewe sasa umepata ujasiri. Sasa kama kiongozi mwenyewe ndiye ako kwa nyumba, ataongoza nani? Hiyo ni kitu ya kwanza. So upinzani hakuna Kenya. Na Museveni ambaye ametrain William Samoei Ruto. Unajua Ruto ni political student wa Museveni. Na Museveni alisema ati kidogo Uganda walikuwa na upinzani, na lakini waliisha, hawakuangi siku hizi. Sasa Kenya ndio inaweza kuwa. Kenya hakuna upinzani. Na kama watu wanataka kusema ati kuna upinzani, ngojeni. Na mimi chenye ninajua na nimeona siasa ya kutosha, William Samoei Ruto atakuwa president until 2032, na hiyo si ati ni tafadhali. Kwani yeye ni mjinga kiasi gani aingie vile sisi tulikuwa tumekataa? Baada ya kuingia sasa ametolewa na Mwangi. Mtu mmoja hivi. Haiwezekani. Ruto atamaliza term yake 2032 na Mungu awabariki.
Thank you.